Na hii ni aibu katika mpira wetu. Mimi naamini kama kuna kosa kubwa katika maisha, kila maisha kuna kukosea. Kama kuna kosa kubwa aliyokosea Crown FM ni kumwajiri kakaangu Jeffrey. Anakwambia eti Pyramid na Yanga, eti Pyramid ni kubwa kuliko Yanga. Si unanielewa sawa dede?
Inawezekana kwa fakti zake kama ulimsikiliza.
Ana fakti kwa sababu mimi nimemsikiliza. Nimemwambia hiyo Pyramid unasema ni bora msimu uliopita klabu bingwa barani Afrika wako timu nne. Wako Mamelodi. Si unanielewa? Wako TP Mazembe. Wako na Mauritania pamoja na Pyramid. Pyramid ameshinda kwa robo finali kabingwa barani Afrika. Huyo Mazembe anasema ana ubora wake, Mazembe imemtia bao 4-1.
Labda alisemea katika level za kimataifa, anga za kimataifa.
Ndio anga la kimataifa inazungumza klabu bingwa msimu huu kuna kundi lao, kundi B. Mamelodi wako na Pyramid, wako TP Mazembe na wako Montana, si timu gani Mountain, si Mountain wale, si ndio? Pyramid anashindwa kufuzu kwenda robo finali kabingwa barani Afrika, anaenda Mamelodi na TP Mazembe. TP Mazembe imepiga bao 4. Mamelodi imetia bao 1, Patrick Motsepe akaja kuomba radhi Tanzania. Si unanielewa? Wote timu bora katika kundi lake, mimi nishafanya vibaya. Achana na mwaka huu, tuseme basi mwaka huu kwa vibaya. Mwaka jana, mwaka juzi, ambao tunasema mwaka jana msimu uliopita. Mwaka juzi wote tumeshika kombe ya shirikisho. Mimi robo finali nakutana na Rivers United. Nampiga bao 2 na kuja Benjamin Mkapa natoa sare naenda nusu finali. Yeye nusu finali Pyramid anatolewa na Marumo Gallants. Mimi Marumo nimempiga nje ndani kama nimemkodi. Benjamin Mkapa napiga chuma kwa 2, naenda kwake napiga chuma 2-1. Huyo Pyramid angekuwa bora, hizo hatua tuliamona kuna hatua kubwa. Robo finali msimu huu uliopita hajashiriki. Msimu uliopita kucheza nusu finali, kucheza finali ya shirikisho ameshindwa. Unasemaje kubwa zaidi ya Yanga Sports Club?
Labda katika usajili.
She, ukubwa upimwa na usajili duniani. Timu kubwa inapimwa katika vitu viwili.
Ukubwa na nini?
Timu kubwa inapimwa kwa makombe. Timu kubwa inapimwa mchango wako katika Afrika. Wewe Pyramid 2000 na ngapi? 18 inaanzishwa, unazungumza na Yanga mwaka 35.
Acha ligi ya ndani, ukubwa kwa maana ya kimataifa.
Brother, sasa umesikia?
Tuzungumzie kimataifa.
Sasa kimataifa Pyramid juzi juzi unaenda mashindano ya shirikisho mwaka 2019, mimi mwaka 69 nacheza robo finali kabingwa bwana Afrika, nani mkubwa? Sasa nimekuambia chama cha CAF kimeanzishwa mwaka 57, muasisi wa kwanza ni Yanga Sports Club mwaka 57. Kabingwa kwa kabisha mwaka 98, timu ya kwanza kuingia kabingwa barani Afrika ni Yanga Sports Club. Wewe unaangalia mimi na kaika toto ka Pyramid, hata kubaleka jabale.
Kwa hiyo unataka useme nini bwana Kamanda Jeffrey pale anakutazama?
Namwambia hivi, unapojadili timu hii uwe na adabu. Timu hii ndio timu pekee duniani, so Afrika, duniani yenye historia ya kupigania uhuru wa nchi yake, hakuna klabu nyingine yoyote. Si unanielewa? Kwa unapojadili maana yake unajadili uhuru wa Afrika wengi. Burundi imepata uhuru mwaka 62, ujue. Kwa uliza Burundi ni nani achangia uhuru wao kama sio Yanga Sports Club. Kaunda Zambia pale kuna uwanja wa Kaunda mwaka 71 tumeanzisha. Ule Kaunda Zambia amepata uhuru kwa ajili ya mchango wa Yanga Sports Club. Kwa unapojadili timu hii huwa na adabu. Timu hii ni timu ya Afrika, ndio maana inaitwa Young Africans. Waafrika wote timu yao ni Yanga. Sasa unapojadili timu kubwa namna hii huwa na adabu.
Kwa nini kimekukwaza sasa?
Na hii namwambia hiyo ni mara ya mwisho. Timu kubwa kwa sasa barani Afrika ni Yanga Sports Club.
Ali.
Timu maarufu. Una kubwa na maarufu. National ni timu maarufu, timu kubwa kwa sasa ni Yanga Sports Club.
Wewe umemzidi nini Ali?
Nimemzidi kila kitu. Nimemzidi kila kitu.
Thamani ya mchezaji mmoja mmoja. Wewe mchezaji gani uliomsajili ana bilioni 3?
Sasa hiyo thamani, sikia brother, hiyo sio bilioni 3. Wewe unajua Stefano Aziz Ki amebakishwa kwa shilingi ngapi? Wewe unajua shilingi ngapi? Bilioni 10.
Wanasema kwa mafungu mafungu.
Sio kwa mafungu mafungu blaza, kokote duniani nimekwambia Stefano Aziz Ki Mamelodi anamtaka, National anamtaka.
Kwa umempa ngapi?
Ana bilioni 10 za Tanzania.
Kabaki.
Kabaki. Unajua Djigui Diarra miaka mitatu bilioni ngapi amepata? Si ni timu kubwa. Leo tunasikia Mzize anataka Wydad.
Umesema timu kubwa ni makombe. Nyinyi mna makombe mangapi? Yaani mwenzako ni bingwa mtetezi.
Wa nini?
Si wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Umeweza swali sasa. Umesema timu kubwa ni mako?
Makombe.
Sisi tuna makombe mengi kuliko yeye.
Sikia basi ya CAF Champions League.
Ya ligi ya mabingwa.
Umesema CAF Champions League.
Ndio, ligi ya mabingwa barani Afrika.
Braza, umesikia mabingwa barani Afrika? Unafahamu yeye ni bingwa, si ndio? Lakini msimu huu nimekwambia National kafungwa goli ngapi kwanza? Ili tujue kama ni bora sio bora. Kuna klabu bingwa. Target, ana assist, ana on target. Ambao unasema ni placement ya Clatous Chama. Huyu Chama nimekwambia kachukua Yanga Toyota Cup, kachukua Yanga wa jamii, ngao ya jamii katoa assist. Kuna klabu bingwa kati ya goli. Si unanielewa? Yaani huyu angetakiwa afanye vitu vya vibola kuliko nani? Clatous Chama au Saido. Lakini huyu mashabiki wa Simba leo wanamuona Awesu, Awesu ni bora kuliko nani? Charles Ahoua. Na mimi nilisema hakuna MVP yoyote ambaye atatoka Ivory Coast nje timu tofauti na ASEC akawa bora kaja katika hizi za Tanzania. Hakuna.
Kwa nini?
Kwa sababu ASEC ndio chuo cha mpira. Si unaelewa? Yaani unamuona wewe nani? Unaona wewe kina Traore sio kina nani wanatoka pale. Wakitoka sehemu nyingine maana yake huko maana yake sio bora. Leo ASEC hawapo hata kuna kombe la kabingwa, uongo kweli? ASEC imebomolewa na Yanga Sports Club. Tumemchukua Stephane Aziz Ki, tukachukua Pacome, tukamchukua Yao Kouassi. Yule Kanouté ametoka, yule Zagrama ameondoka, si ndio? Ile ASEC imebomoka, maana yake ASEC imepungua ubora wake. Kama ASEC ndio anabeba mpira wa Ivory Coast, ASEC ni mbovu, inashinda hata kumtoa MVP. Tafsiri yake haraka haraka. Hivyo vilabu vingine ni vibovu zaidi kuliko ASEC. Kwa sababu wachezaji karibia hii miaka mitano wanatoka kuna timu ya ASEC ndio MVP. Ndio maana mkasema huyu ni MVP ya Ivory Coast, kasema sio kweli kwa sababu hatoki nini? Hatoki ASEC. Hiyo ndio hoja ya msingi. Hoja nyingine ikaja nikakwambia hiyo ya kwanza kwa nini anafeli?
Kwa hiyo ndio shida ya kwanza. Kwa nini anafeli?
Ya pili nikasema nikakwambia, nakumbuka tulifanya interview sio pale, nikwambia hivi, shida ya Simba tunaita final side playmakers. Final side nini? Playmakers. Yaani namba 10 wa kufanya maamuzi wa mwisho, hamna mtu mwenye ubongo kama Clatous Chama, hamna mtu mwenye ubongo mwenye maarifa ya kutosha kama Saido. Si unaelewa? Hakuna yule Charles Ahoua hajafika hivyo viwango. Nyie mnampublish lakini mtakuja kutomba msamaha. Baada ya kusema vile mimi nikakaa kimya. Leo mashabiki wa Simba wanakubaliana na mimi na uongozi wa Simba wanakubaliana na mimi. Vile vile nikakwambia wewe wanaomba msamaha, ambia mwalimu tumekiri maneno yako, tunakuomba msamaha kama binadamu, si tumekosea.
Kupiga simu kukuomba msamaha.
Wewe nikwambia siku moja hapa nikakwambia hiyo Simba unasema huko unatia mtu goli 4 goli 3 huko Misri, nikakwambia je, huyo ishakutana na TBS ya Afrika? Au unakumbuka au ushasahau?
Da Young Africans.
Ndiyo nilikwambia hivi. Kwa mfano Augsburg ya Ujerumani walicheza mechi mbili katika Afrika Kusini. Wacheza na TS Galaxy wakatoka 2-2, wakacheza na Yanga Sports Club. Mechi ya kwanza na Yanga wakashinda goli 2-1. Lakini mechi ya kwanza akaweka full mziki. Yule kocha baada ya ile mechi akasema nahitaji wachezaji watatu. Akasema nahitaji beki wawili na kiungo mmoja. Nenda leo kaangalia Augsburg baada ya mechi ya Yanga umesajili wachezaji hao watatu. Baada ya mechi ya Yanga. Si unanielewa? Kwa sababu wale wamekutana na TBS, wamekutana na Dortmund wamewapasua, wamekutana na Bayern Munich wamewapasua, lakini hawakusajili. Lakini wamekutana na Yanga tu, baada tu ya kupata ile magoli 2-1 wakaona udhaifu wao, wakaenda kusajili. Nikakwambia wao, tukasema ndugu zako Kaizer Chiefs
Na unadhani kwa nini Yanga akikutana mara nyingi na timu zozote huwa anasajili? Maanake hata Azam baada ya kufunga akasajili golikipa, Simba baada ya kumfunga pia naye kaongeza mchezaji.
ndio kwa tunaenda huko huko. Tukakutana na Kaizer Chiefs. Wamesema wametoka Uturuki, wametoa vipigo kwa watu. Kama mnakumbuka. Tukasema hiyo Kaizer Chiefs test yake ni lazima akutane na Yanga Sports Club. Nabi anakutana naye, anapigwa mkono, anapigwa bao 4. Alikuwa sasa anapigwa bao 8. Nabi anatoka hapo anaambia hii timu yangu nahitaji wachezaji 7. Vilabu vya Afrika Kusini wakasema tukuzie wachezaji. Sasa hivi Nabi anahangaika, yuko Tanzania hapo. Anakuja kutafuta wachezaji. Kwa maana yake hii uonekana timu yako bora kukutana na Yanga. Tukasema basi haiwezekani. Kuna wengine wakalalamika, wanasema Yanga sio wanafanya nini kafu, wanatumia timu ndogo ndogo kwa kuzihitaji, si ndio hivyo? Tukasema haina shida, wakati mdogo haina shida. Tukawaambia TFF na bodi ya ligi, katika ngao ya jamii usitupangie mtu yeyote, tupangie Simba Sports Club
Mapema
mapema ili aonekane udhaifu wake.
mkiwa mshachukia, pisha mbele huko.
Che tushachafukwa. Kuna dadake, si unanielewa? Tukawaambia na pia gumi na shingo, gumi la roho. Tulipokutana tupako na ile mechi huko, wakasema wakutane pia, wakasema sisi tuko vizuri. Walipokutana ile mechi brother, ball possession 53% kwa 47 first half. Second half 52% kwa 48. Yanga amekimpira kuliko Simba Sports. Kapigwa bao 4, refa kaeka mfukano 3, 1 akakubali. Baada ya kutoka hapo Mo Dewji anatangaza kwenye Twitter yake anakuambia nahitaji striker. Baada ya kukutana nani? Na Yanga.
TBS Africa.
TBS ya Afrika. Hachana na hivyo, tukasema basi huu tumempiga mke mkubwa bado mke mdogo. Tukakutana na uza ukwaju. Tukapiga bao 4. Baada ya bao 4 wakaenda kusajili goalkeeper kutoka Zanzibar. Au sasa huyo?
Sawa, KVZ.
Hiyo ndio Yanga Sports Kwa hiyo onekane bora kukutana na Yanga Sports Club.
Club.